Ndugu waandishi wa habari wa hapa mkoani Morogoro, tunayo furaha kushirikiana nanyi kwa siku ya leo katika kutoa taarifa ya makusanyo ya kodi ya mwaka 2020 2021. Kama unavyofahamu, Mamlaka ya Mapato Tanzania mara kwa mara tumekuwa tukitoa taarifa, na ni vema kwa kuwa tumemaliza mwaka wa fedha uliopita tarehe 30 Juni, ni vizuri tukawapa mrejesho wa nini tumefanya katika mwaka uliopita, lakini vile vile tumejipangaje kwenda mbele. Kwa kuanzia niweze kusema kwamba katika mwaka wa 2020/21 ambao ulianza tarehe 1 Julai mwaka 2020 hadi tarehe 30 Juni 2021, tuliweza kukusanya jumla ya shilingi za Kitanzania trilioni 18.14. Trilioni 18.14. Lakini vile vile kutokana na makusanyo hayo inaleta wastani wa makusanyo kwa kila mwezi kuwa trilioni 1.51. Hiyo ni wastani kwa mwezi. Kuchukua makusanyo yote ya mwaka mzima miezi 12, ukigawanya kwa miezi inakupa wastani wa trilioni 1.51. Lakini vile vile kwa faida ya wananchi ningependa pia kuwapa nini tulikusanya katika robo hii ya nne ya mwaka wa fedha 2020/21 kuanzia Aprili hadi Juni. Mwezi Aprili tulikusanya kiasi cha trilioni 1.34. Mwezi wa tano tulikusanya trilioni 1.35 na mwezi wa sita tulikusanya trilioni 1.85. Hii inafanya makusanyo katika kipindi cha miezi mitatu ambayo tumeimaliza, ambayo ni kipindi cha miezi ile robo ya nne ya mwaka wa fedha tuliyomaliza, inakuwa jumla trilioni 4.45 kwa miezi mitatu, Aprili, Mei na Juni. Sambamba na hilo, kwa niaba ya Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na uongozi mzima wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru Watanzania wote waliochangia makusanyo haya. Natambua kwamba bila wao wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, ikiwemo nyinyi vyombo vya habari ambao kwa nyakati tofauti tofauti mmekuwa na mchango wenu, aidha kwa kusaidia kutoa elimu, kwa kuibua masuala ambayo yanaweza kutuwezesha kukusanya zaidi. Kila mmoja wenu ametoa mchango wake mkubwa sana. Kwa tunatoa shukrani zetu za dhati kama Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mchango wenu kwa nyakati tofauti tofauti, na hasa ukizingatia kwamba kipindi cha mwaka jana hadi mwaka huu tumepitia wakati mgumu sana, ambako tulikuwa na ugonjwa huu wa Uviko 19 ambao kwa namna moja au nyingine imeathiri baadhi za shughuli za kiuchumi na hata namna tunavyohusiana na watu na mienendo mbalimbali. Kwa hiyo ni shukrani za kipekee kutokana na mazingira halisi tuliyoyapitia. Lakini kwa kuwa tumemaliza mwaka wa fedha 2020/21 na sasa tumeingia mwaka 2021/22, tunatambua kabisa kule bungeni tulipewa majukumu makubwa kukusanya, kuongeza makusanyo zaidi. Na sasa kwa kuwa tumefika katika kipindi kingine, tumeshaanza mwaka, tuko mwezi wa saba ambao ni mwezi wa kwanza katika mwaka huu, nini tumejipanga kufanya? La kwanza kabisa, tumejipanga kuboresha usimamizi wa kodi nchini, ikiwa ni pamoja na kuboresha utoaji wa huduma zetu. Tunatambua changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zilikuwa zikifanya baadhi ya walipa kodi washindwe kutekeleza wajibu wao kwa wakati. Kwa tumejipanga kuboresha huduma zetu ili tuweze kulipa kodi zetu kwa wakati, na hasa upande wa mifumo ambayo inamwezesha mlipa kodi kutekeleza wajibu wake kwa urahisi zaidi popote alipo. Kuna baadhi ya mifumo tulianzisha mwaka jana, lakini tunategemea kuwa na mifumo mingine mipya ambayo itarahisisha ulipaji wa kodi na vile vile kuondoa usumbufu ambao ulikuwa unajitokeza kwa watu kutotekeleza wajibu wao. Lakini jambo lingine ni kwa kujenga mahusiano mema na walipa kodi. Na hili tunalifanya, tumeanza kulifanya tangu tulipopewa maelekezo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kukaa na walipa kodi katika mikoa mbalimbali, kuzungumza nao, kutatua changamoto zao, lakini vile vile kwa wale ambao walikuwa na madeni ya kodi kuweza kuangalia utaratibu watakayoyalipa ili mradi waendelee kufanya biashara pasipo kubugudhiwa, kila mmoja atekeleze wajibu wake kwa wakati. Vile vile katika kujenga mahusiano ni katika kukaa pamoja na walipa kodi wetu katika mikoa mbalimbali, kuangalia changamoto zipi walizonazo na hatimaye kuzitatua. Na mwisho wa yote, lengo letu kwa pamoja ni kuongeza makusanyo. Tunachokifanya pamoja na haya ambayo nimeyataja ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mlipa kodi anaelewa kwa uzuri zaidi kodi zipi anastahili kulipa, kwa wakati gani, namna ya kuzilipa, wapi wa kulipa, wapi anatakiwa kulipa. Kwa hiyo hayo yote kwa pamoja tukiyatekeleza vizuri kwa pamoja, ina maana mlipa kodi anaelewa anachokitakiwa kukifanya kwa maana wajibu wake, lakini pia tunamweleza haki zake ili hatimaye kodi ya serikali ikusanywe, irudi kwa wananchi, ilete maendeleo ambayo yamekusudiwa na serikali. Kama tunafahamu, serikali ina miradi mingi ya kutekeleza, ina barabara, ina miundombinu ya reli, ina masuala ya kijamii kama afya, elimu, kwa ujumla, ili wananchi wawe katika maisha bora zaidi kwa kutumia pesa hizi hizi ambazo tunakusanya kama kodi, ambayo ndio sehemu kubwa ambayo inaendesha taifa letu. Jambo lingine ambalo nipenda niwafahamishe ni kwamba kama ambavyo tuliagizwa na Mheshimiwa Rais kwamba tuongeze wigo wa ulipaji wa walipa kodi. Kuanzia mwezi Agosti ambao ni wiki ijayo tu, Mamlaka ya Mapato Tanzania imejipanga kuanza kampeni kabambe ya usajili wa walipa kodi wapya, na kampeni hii itaanzia mkoa wa Dar es Salaam na itashirikisha wenzetu upande wa serikali za mitaa, kwa maana ofisi ya mkuu wa mkoa na viongozi katika ngazi mbalimbali, kwa lengo la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote ambao hawajasajiliwa wanaweza kusajiliwa, lakini vile vile waweze kupata leseni zao za biashara bila usumbufu, ili hatimaye wawe sehemu ya walipa kodi. Lakini zoezi itaenda nchi nzima kadri tunavyoendelea. Kwa hiyo na sasa tuko katika mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunaitekeleza pasipo na kuwabugudhi wafanyabiashara na kwa njia ambayo ni ya kistaarabu na kiuweledi zaidi. Naomba tu nitoe wito sasa kwa walipa kodi wetu katika kutekeleza wajibu wao, basi waweze kulipa kodi zao kwa wakati mwafaka kadiri ya aina ya biashara wanazozifanya, lakini vile vile waweze kuwasilisha return wale ambao wanafanya biashara au wana kodi ambazo zinahitaji kuwasilisha return zao waziwasilishe kwa wakati. Lakini vile vile wale ambao wana mashine za EFD za kutolea risiti wanahimizwa sana waendelee kutoa risiti kila wanapofanya mauzo au kutoa huduma kwa wananchi. Lakini wananchi pia wakumbuke kwamba nao wanao wajibu wa kudai risiti kila wanapofanya manunuzi ya bidhaa au wanaopata huduma yoyote kutoka kwa mfanyabiashara.